Kusanya vikombe vyote. Ukiangalia mechi ya leo Kibwana Shomari anakwenda kutoa assist, anamtengenezea Prince Mpumelelo Dube anaweza kuandika goli lake la 13. Kwa hiyo ni moja dhahiri shahiri kuona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africans wana wachezaji wazuri ambao wako nje, hata wakiingia wanaenda kutoa impact kubwa ndani ya kikosi.
Utofauti wa clean sheet kati ya Simba na Yanga, nyie mko na clean sheet 11, Young Africans wapo na clean sheet 10 hivi sasa. Kamara amepungua ubora kama vile ambavyo alikuwa anasemwa mwanzoni, ukimkompea na Diarra ambaye imekuwa ngumu kwake yeye kuruhusu magoli katika hizi mechi mbili za mwisho.
Kila mmoja ana weakness zake, lakini ukimwangalia Djigui Diarra, ukimwangalia na Pimpin Kamara, Djigui Diarra amecheza mechi chache, Kamara amecheza mechi nyingi. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani kila mtu anafanya majukumu yake. Ukifanya mistake watu wanaanza kukuadhibu. Lakini nimeona kabisa kwa Musa Kamara kuna madhaifu yake ambayo yapo. Ukimpigia Eda tomorrow kuna maeneo unaweza kumfunga. Na Djigui Diarra uzuri wake na udhaifu wake ni kwenye mipira ya kwenye mpira kutoka kushoto kwenda kulia, ndo curve zile anakuwa anafungwa sana. Kwa hiyo kila golikipa ana weakness zake, lakini yote kwa yote sasa hivi leo amepunguza clean sheet anazo 15, Pimpin Kamara na 16. Kwa hiyo bado, na ukiangalia kila mmoja na mechi mbili wamebakiza plus derby. Kwa hiyo bado kuna room ya kila mtu kujiuliza na kuweza kupata hiyo category nzuri ya kuwa na golikipa bora.
Mbio za wafungaji bora tunamwona Clement Mzize pamoja na Prince Dube wakiwa na magoli 13 mbele nyuma ya Jean Charles Ahoua mwenye magoli 15. Hizi mbio unaona Jean Charles Ahoua akichukua kiatu hichi itakuwa kama msimu jana viungo anaendelea kutawala kwenye mbio za ufungaji.
Kwanza tuiweke sawa kwa sababu bado goli mbili ni chache, kuna mtu anaweza kaja akapiga hat-trick. Kwa hiyo bado mimi nahisi kwa mfungaji bora bado ipo wazi. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans ndo safu yao leo hii wameweza kwenda kujivunjia rekodi wenyewe. Msimu wa mwaka jana walikuwa na goli 71. Leo hii wametimiza goli 71. Kwa hiyo bado msimu wa mwaka jana msimu kuisha walikuwa na goli 71. Lakini safari hii bado wana mechi mbili mkononi plus derby, lakini tayari wana goli 72. Kwa hiyo ni msimu tunaweza kusema ni mzuri kwenye eneo la finisher. Kwa hiyo hatuwezi kusema sana kwamba itakuwaje, either Jean Charles Ahoua anaweza kutoka kuwa top scorer au la, kati ya Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube wanaweza kuwa. Kwa hiyo ukiangalia safu kati ya Simba na Yanga, Yanga wako vizuri kwanza kuzifumania nyavu. Kwa hiyo sitaki kumaliza maneno, bado muda unaruhusu. Kuna mechi mbili ambazo Simba bado ana mechi, amecheza na mechi 26, ana mechi 3 plus derby. Yanga ana mechi 2 plus derby. Kwa hiyo bado kuna engo ambayo kuna mtu anaweza kaja akafanya vizuri zaidi akawa yeye ndio top scorer. Tusubiri muda unaweza ukaongea.
Samu, wewe unasema chako hivi sasa Simba ni bora. Hivyo hivyo kwa Young Africans. Ikitokea dabi imechezwa, ugumu kwenu utakuwepo?
Huwa siku zote dabi huwa kuna dabi nyepesi. Hakuna dabi nyepesi. Na
Zilizopita hizo nne zilikuwa nyepesi kwa Yanga.
nakwambia hivi, hakuna dabi nyepesi. Hata kama msimu uliopita zaidi ya Simba amefungwa mara 4, lakini anaweza akaja hii akafanya vizuri. Au Yanga ameshinda mechi 4 nyuma zote misimu, anaweza hii pia akaja akashinda. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye pitch. Huwa mimi sipendi kuongea mambo ya kishabiki sana. Mimi napenda kuongea mpira brother. Kwamba eti sisi tutafunga kwenye mpira lazima uwe na discipline sana na unatakiwa ubakishe maneno. Kwa hiyo mimi nauheshimu sana mpira. Na dabi yoyote anaweza akaenda kushinda endapo haya hizi scenario zinazoendelea mitandaoni itatulia na hatimaye management ya Yanga ikakubali kwenda kucheza tarehe 15. Mimi naamini na uheshimu mpira, lolote linaweza kutokea ndani ya uwanja kuliko kuongea maneno ambayo ya kishabiki.
Sam, ni kwamba Young Africans ilikuwa inatajwa kwamba ni moja ya timu ambazo msimu huu kiwango chake kimeshuka, wachezaji wake si bora. Ulikuwa unaliona hilo pengine mwanzoni mwa msimu na ukilinganisha hivi sasa?
Hapana, mimi naamini kabisa, na ndio maana toka msimu unaanza katika klabu ambayo nimeweza kuipa kwanza kwenda kutetea ubingwa ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini? Ni timu ambayo imefanya usajili ya wachezaji ambao wanajuana. Chemistry yao ilikuwa si ya kwenda kusema kwamba tunakwenda kutafuta chemistry ya muda mrefu. Ni wachezaji kuingia, kujoin, kuangalia mifumo na wakaenda kwenda kufanya kile kitu ambacho kocha anakihitaji. Kwa hiyo mimi naamini mpaka kesho Dar es Salaam Young Africans wanao nafasi kubwa sana kwenda kutetea ubingwa wao kwa sababu ndo mabingwa watetezi. Sasa mimi kuniambia kwamba Dar es Salaam Young Africans viwango vya wachezaji vimeshuka, siwezi kuamini kwa sababu ukiangalia ni timu ambayo imeruhusu magoli machache, Ni timu ambayo inaongoza ligi, ni timu ambayo ina magoli mengi. Kwa hiyo ukiangalia hizo numbers, mimi kwangu bado naona Yanga wana deserve kwenda kutetea ubingwa.
Ingetokea mngepata mchezo mgumu kama dabi, ingewafanya muwe vyema zaidi kuelekea mchezo wenu wa fainali.
Simba wamepata match fitness nyingi kwa sababu walikuwa na mechi za viporo ndani ya siku 11, siku 12 wamecheza mechi 4. Kwa hiyo mimi naamini kwa hilo wachezaji wa Simba wako vizuri kwenda kwenye hiyo mechi ya fainali. Kwa hiyo mimi kikubwa ni wachezaji kuhakikisha wanatengeneza mentality nzuri ya kujua tunakwenda fainali, tunakucheza na timu ngumu ambayo tayari wamekuwa champion kwenye hiyo tournament mara tatu. Kwa hiyo RS Berkane ni timu nzuri na chochote kwenye mpira kinaweza kutokea. Inaweza Simba akawa champions au Berkane akawa champion. Kwa hiyo kikubwa ni jinsi gani Simba wanavyoendea mechi fainali ya kwanza. Approach yao ni kuhakikisha wasiruhusu magoli mengi. Na wasiwasi wangu mimi mkubwa, Simba amekuwa na desturi ya kuconcede sana magoli kwenye timu kama KMC, timu kama unakuta katika mechi 4 ambazo wamezicheza za NBC, mechi 4 wametoka na clean sheet moja tu ambayo wametoka na JKT. Lakini ukiangalia Mashujaa wameconcede, Pamba wamefungwa goli 5 lakini wameconcede, KMC wameconcede. Kwa hiyo ukiangalia napatwa na wasiwasi, lakini kuna kitu kinanigonga kichwani kwamba Simba ya NBC na Simba ya mashindano ya kimataifa ni vitu viwili tofauti. Acha tuione itakwenda kutuonesha kitu gani kesho kutwa tarehe 17.
Miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli mengi kwenye kombe la shirikisho ni RS Berkane. Umezungumzia ubovu wenu kwenye kulinda, unaona zahama sasa kwenu sana.
Ndio maana nikasema kwamba wasiwasi wangu nikiangalia mechi 4 hizi tulizocheza, tumeconcede magoli kwenye mechi 3. Tumetoka na clean sheet ya mechi moja tu ya JKT. Kwa hiyo tusipokuwa makini tutakuwa tutazungumza hadithi nyingine tofauti. Kikubwa ni wachezaji wahakikishe wanajituma kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, kwa sababu tunaenda kukutana na wapinzani ambao ni wagumu. Ukiangalia defense yao ni ngumu na pia wanajua sana kucheza, kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kwa hiyo tuwe makini ndani ya kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Na mimi ingelikuwa kama labda ni Fadlu Davids, approach ambayo aliingia nayo kwenye mechi ya kule Libya, tulikutana wale El Hilal Tripoli, aliingia na approach nzuri sana. Tungeingia nayo ile ile ya kuhakikisha kwamba tunakaa nyuma zaidi kwa sababu tuna wachezaji wa kuweza kucheza counter attack. Tunao Elia Mpanzu, tuna Kibu Dennis, kwa hiyo wanauweza kwenda kukimbia na kuweza kuleta hatari kwa wapinzani.
Sawa, swali langu la mwisho.